Shika peni yako, shika daftari. Kuna mtu ana daftari au peni hapa? Nimpatie karatasi. Gauni la 100,000, Biblia 30,000, utashindwa kununua. Kama kuna mtu hapa, uje uchukue. Kama kuna mtu ana peni, ana daftari, uje uchukue. Mtu mzima. Au wote tuna daftari? Na? Amina, Mungu abariki. Wote kweli tuna daftari? Ambaye ana peni. Sasa wewe amekutuma yuko wapi? Unataka kuandika wewe? Amekutuma yuko wapi? Sawa. Naye andika mawazo ya mwanadamu yatawaliwe na Roho Mtakatifu. Mawazo ya mwanadamu yatawaliwe na Roho Mtakatifu. Mawazo ya mwanadamu yatawaliwe na Roho Mtakatifu. Kuna tatizo kubwa sana kwa kanisa kama watu wanaosali mawazo yao yasipotawalwa na Roho Mtakatifu. Kuna tatizo kubwa sana kama mtu aliyeokoka mawazo yake yasipotawalwa na Roho Mtakatifu. Kama mawazo yako yasipotawalwa na Roho Mtakatifu, mbingu hautaiona. Mawazo ya mtu ndio yanayoruhusu mtu kuingia mbinguni. Mawazo ya mtu ndio yanayoruhusu mtu kuingia motoni. Mawazo ya mtu ndio yanayoruhusu dhambi kutendeka. Mawazo ya mtu ndio yanayoruhusu mtu kusimama. Kivipi? Mtu anakwambia, mtumishi, mimi nilizini bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Bahati mbaya kati mwenyewe ulikubali kutoka kwenye mawazo yako. Kwa sababu mwanaume anapokuambia naomba tuzini, sasa wewe pale mawazo yako yakubali yakatae. Kwa sababu kisha waza inapeleka moyoni, moyo unasema nakubali. Tayari. Kukubali Roho Mtakatifu atawale mawazo yako. Mawazo ya Kaini yalitawaliwa na shetani, ndio maana aliingiwa na tamaa. Unanielewa? Mawazo ya Kaini yalitawaliwa na shetani. Yalitawaliwaje na shetani? Kaini alikuwa ni mkulima. Macho yanapo, yani Mungu atusaidie, macho yakitazama hayaleti shida, ila kile unachokitazama unakipeleka kwenye ufahamu. Ukishakipeleka kwenye ufahamu, ufahamu unaanza kuwaza nikubali au nikatae, nimtamani huyu mwanamke au nisimtamani, nifanye hichi nisifanye, nifanye nisifanye. Mawazo yanasema fanya, zini. Mawazo ya Kaini yalitawaliwa na shetani, na roho ya shetani. Ndio maana Kaini akaenda kupeleka vibovu kwa Mungu. Mawazo ya Habili yalitawaliwa na Roho Mtakatifu, ndio maana yalipata kibali. Hata mawazo ya Kaini yalitawaliwa na roho wa shetani, nayo yalipata kibali. Kivipi? Unapofanya kitu kibaya mbele za Mungu na mbele za shetani, vinapata kibali. Kivipi? Kwa nini Kaini alipofanya ile jambo baya, ile sadaka ilienda kukataliwa?
Inamaanisha mbele ya Mungu ilikuwa haina kibali, ila mbele za shetani ilikuwa ina kibali. Kuna watu hawanielewi. Kaini alipotoa sadaka, ile sadaka mbele ya Mungu ilipata kibali, kwa sababu yeye mawazo yake yaliona vema kumtolea Mungu, kuwekeza kwa Mungu. Sasa tuwe makini sana, tuwe makini sana, tuwe makini sana, tuwe makini sana na mawazo yetu. Mtu anakuambia mtumishi, mimi nimezini, bahati mbaya sijui nilipitiwa. Sio ulipitiwa, sio ulipitiwa. Wengine wanasali, wengine wanatoka na ume za watu humu kanisani. Hapo akifika hapa, baba yetu, baba yako nani? Shetani, sio wa Mungu. Eti baba yetu wa mbinguni. Hapo naanza kunena kwa lugha hii hapa, mzinzi. Hata msiponielewa mbingu zitanielewa. Najua ningewaambia pokea magari mngepiga makofi, ila hata msipopiga mbingu zitapiga, inatosha. Hapo mmepiga, nimewalazimisha. Naomba tusome kitabu kimoja kwanza. Kitabu cha Zaburi 19 kuanzia 12. Mbinguni kwenda kazi. Kama usiporuhusu Roho atawale mawazo, mbinguni kwenda mbali. Mtumishi, mimi nimeomba mpaka siku 7 lakini sijibiwi. Mawazo, unawaza nini unapoomba? Mtu anaomba, Baba nisaidie, huko anawaza kalika mwanamke kalivyo kalembo. Ndio maana hata kama kanisani mwe mnavaa manguo ya heshima, mtu anaomba lika baba akakodoa macho, anaangalia ule mpasio, anaangalia hii, anaona hapo, anaanza kuona kama wako wanafanya uzinzi, yani mawazo yake anaanza yani, Mungu atusaidie, naomba tusome kwanza afu tanielewa baadaye. Maana kuna wengine wanasema kama hivyo kampaka kaka katoto, nivuke mpaka, nitavuka ndio, afu mtaelewa. Naomba tusome kitabu cha Zaburi. Zaburi 19, Zaburi mlango wa 19 mstari wa 12. Huwezi kufanikiwa nje ya mawazo yako. Soma kitabu cha Zaburi 12 mstari, Zaburi mlango wa 19 mstari wa 12. Soma, msomaji mzuri. Mpatie mic.
Zaburi 19 kuanzia mstari wa 12.
Inasemaje?
Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake?
Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake?
Unitakase na mambo ya siri.
Ni unitakase na mambo ya asili.
Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi,
Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi.
yasinitawale mimi.
Yasitawale. Hebu koma kwanza hapo. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Kuna watu usikae. Kuna watu mawazo yao yametawalwa na kiburi. Kila siku mchungaji anasimama madhabahuni. Yaani unajua mimi naweza kaa nikahubiri hapa, lakini mawazo yako yasiruhusu kupokea hichi ninachokifundisha. Mchungaji anahubiri kila siku, lakini kuna watu yanaingilia hapa, yanatokea hapa. Baada ya kuingia hapa yakae katikati, yatendee kazi, yanaingia hapa, yanatokea huko. Unasisitizwa maombi, yanaingia hapa, yanatokea huko. Yaani mawazo hayakubali kukipokea kila kitu. Hebu endelea.
Ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa.
Yaani ukitawaliwa na Roho Mtakatifu utakuwa safi. Endelea.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana.
Hebu rudia tena.
Maneno ya kinywa changu
Maneno ya kinywa changu
na mawazo ya moyo wangu
na mawazo ya moyo wangu
yapate kibali mbele zako, e Bwana.
yapate kibali mbele zako, e Bwana.
Mwamba wangu na Mwokozi wangu.
Mwamba wangu na Mwokozi wangu. Ehe. Kwanza kabla sijaendelea, hivi Roho Mtakatifu anakaa wapi? Anakaa wapi Roho Mtakatifu? Naenda na maswali. Roho Mtakatifu anakaa wapi? Wapi? Hebu asimame mmoja, simama mama ujibu. Anakaa moyoni. Mwingine? Baba wangu hapo. Ndani ya moyo. Mwingine? Hana mtu mwenye jibu tofauti. Roho Mtakatifu anakaa kwenye moyo. Roho Mtakatifu anakaa kwenye moyo. Inamaanisha moyo wewe unafikiri. Sasa tuishi naye vipi huyo? Mbona kama hatumuelewi elewi. Ndio. Na shetani naye anakaa wapi? Naye anakaa kwenye moyo. Hivi mawazo na moyo ni vitu viwili tofauti. Mawazo na moyo ni vitu viwili tofauti. Hamna mwenye jibu. Wengine nasema na kaka toto ni kadogo kanatuuliza maswali. Mimi hapa niko mbele, nikiwa huko nje huko nitasimama kwenye upande wa mtoto, ila hapa nitasimama kwenye nafasi yangu. Kwa zamani mawazo na moyo ni vitu viwili tofauti. Naam, ni tofauti. Hivi kinachoanza kufafanua ni ufahamu au ni moyo? Ufahamu. Kwa Roho Mtakatifu anakaa wapi? Sasa tuishi naye. Amina, basi tuendelee. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Huwezi kufanikiwa nje ya mawazo yako, iwe kiroho iwe kimwili. Huwezi kuingia mbinguni eti kwa matendo ya mwili. Utaingia mbinguni kwa matendo ya roho yako. Kuna wengine wameokoka wanasali, lakini moyoni, yani ufahamu wao umeharibika, mawazo ya mioyo yao yameharibika. Kivipi? Kabla hujaokoka, inawezekana ulikuwa unaangalia manyimbo ya bongo, inawezekana ulikuwa unaangalia mapicha ya uchi. Sasa ukishaokoka utashangaa unaanza kuomba, Bwana Mungu nisaidie, nipe mume mwema. Unaanza kuikumbuka ile picha, yule mdada yuko uchi, inakuharibia maombi. Hauwezi kujibiwa maombi nje ya mawazo yako. Unisikilize afu nikazie sura, unitazame. Kile unachokiwaza kwenye moyo wako ndicho kinaenda kupata kibali kwa Mungu. Kama unawaza uzinzi, unawaza tamaa za wanawake, ndicho kinaenda kupata kibali mbele za Mungu. Ndio maana hapa watoto wamesema ole wako moyo wazao mawazo mabaya. Kwa moyo na mawazo vimeunganika. Ole wake moyo wazao mawazo mabaya. Unitazame, unielewe ninachokizungumza. Kuna watu wanaomba, kuna watu wanakesha, kuna watu wanalia, lakini hawajawahi kujibiwa.
Mungu nipe mume mwema, nisaidie.
Moyoni unawaza yale wa zamani mlipokuwa mnafanya uzinzi, inaenda kubadilishwa.
Mungu nisaidie, angalau nikipata hata gari.
Moyoni unawaza nikipata gari nitapakiza wanawake. Mungu anasema umejichanganya wewe.
Mungu nisaidie nipate gari Land Cruiser ili niheshimike. Mungu anasema utanani ile ile ya hivi.
Sasa ili mwanadamu, sikiliza kwa makini, ili mwanadamu aingie mbinguni, andika hiyo. Ili mwanadamu aingie mbinguni, mawazo yake yanatakiwa kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Na ili Roho Mtakatifu atawale, neno likae kwa wingi ndani.
Leo tutakwambia uje kwenye maombi, watakuja watu 15. Wakati hapa hata 100 wanaweza kafika. Mawazo yao yametawaliwa na roho wa shetani. Kama ishaandika nitazama. Ndio kuna watu wengine wanasema eti wanasema Mungu anaangalia roho. Mungu haangalii mwili. Kwa hata kama nimevaa kagauni kapo hapo, Mungu anaangalia roho. Wewe kile cha rohoni ndio kimetoka nje. Unanielewa?
Kuna sema mbona kama wala sikaelewi. Elewi. Na kitu kingine, nisikilize kwa makini,
Unikazie macho. Hata kama usipoelewa utasema Mungu nieleweshe, na Mungu atakusaidia.
Ili mtu akue kiroho, awe viwango vya mbali zaidi, cha kwanza Roho Mtakatifu atawale mawazo. Cha pili, neno likae kwa wingi ndani. Cha tatu, akubali muda wote mawazo yake na fahamu zake na kila kitu kukitoa mbele ya Mungu.
Kwa sababu kuna watu wengine wameitoa mwili, roho hawajaitoa. Kivipi? Kuna watu wanaingia kwa kanisa, mwili inaingia lakini roho iko nje. Kivipi? Kuna watu wanamwimbia Mungu kwa mwili lakini roho iko nje. Ndio maana leo Mungu atusaidie sana. Kanisa linakoelekea ni pabaya sana. Na kanisa la leo linaenda kwa mwili. Yaani kanisa la leo
Ile yani kiroho inaanza kushuka. Sasa ili mtu aende mbali kiroho na maombi yake yajibiwe sana na Mungu awe ndani yake, hata ukisimama kuimbisha praise au ukisimama kuhubiri, Roho Mtakatifu atawale. Cha kwanza unatakiwa utawale mawazo.
Hivi hapo utashangaa. Kwa mfano 99% ya watu wametawalwa na shetani.
Hapo Mungu hajatawala hata kidogo. Mawazo, kile unachokiwaza ndio kinachopata kibali kwa Mungu.
Nisikie na umakini.
Ili uweze kukua kiroho, ili uweze kukaa karibu na Mungu, ili uisikie sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna watu hapa hawajawahi kusikia.
Kuna watu hapa wananena kwa lugha lakini hawaelewi wanachonena. Lika pa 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 pa, mimi ni mvivu wa ibada, mimi ni mvivu wa ibada. Lakini unaelewa maana lugha za unazijua lugha wewe? Mtu anayenena kwa lugha
mpaka ndani kuko sawa, hata navyoviwaza viko sawa na Mungu.
Unanena muda mwingine lika pa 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 pa, mimi ni mwizi wa wanawake wa watu. Wewe uelewe. Yaani kuna watu ukimwangalia unasema huyu kasimama, kumbe kavunjika. Nakemea majini, kemea majini. Anasema nakemea majini, mawazo anachokiwaza. Anawaza pale amefumba macho, anawaza lile busu waliopigana na mchepuko. Lakini hapa anawaza lika papa huyu mtoto mbona anahubiri matusi sana? Bora nionekane nahubiri matusi. Lika papa. Kuna wengine hapo wanaisikiliza picha za uchi zimekaa kwenye mawazo yao.
Kwa unachokiomba zile picha za uchi zinaenda kuchinja chinja cha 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 cha. Ndio maana nasema mtumishi, mimi nimeomba sana, nimeomba mtumishi, sijibiwi. Ndio nikasema uweze kufanikiwa nje ya mawazo yako. Uwezi kumwona Mungu nje ya mawazo yako. Yaani wewe kwenye mawazo yako, kuna wengine hapa wanasali lakini wanachukia majirani, wanachukia ndugu. Sasa kama mawazo yako yameruhusu kuchukia ndugu, kuchukia ndugu, Mungu ni pendo, apenda watu, ujue tayari wewe shetani ameshatawala mawazo, ndio maana unachukia. Kwa sababu Mungu ni pendo, akikaa ndani yako lazima utampenda yote, hata alikuumiza namna gani, lazima utampenda. Sasa ukiona wewe unamchukia, ujue ndani kumeshaharibika, mawazo yametawaliwa na shetani. Watu wengi leo, naomba kwamba sijazungumza watu wengi leo, akina Stefano mawazo yao yalisha finyangwa. Pale tunapoimbaga ni finyange. Sasa akina Stefano walifinyanga mawazo yao, yani kila kitu walikiwekeza kwa Mungu. Ndio maana hata pale wanababuliwa, wanapigwa mawe, yeye anaona kama anaona kama nampapasa mwenyewe unampiga, lakini yeye mawazo yako hapa, yanapumzika, naenda Jerusalem kupumzika, naenda Jerusalem. Hasa ungekuwa wewe mjambazi kaingia na panga hapo au na bunduki, wanakwambia anayempenda Yesu abaki humu, ama disha angekuwa mlango hayo. Hata yule aliyekuwa anasema lika baba, akisikia kama kuna mtu anampenda Yesu akubali kufa, atasema lika baba, haiwezekani nje. Nini? Yesu mwenyewe mawazo yake yalitawaliwa na Roho. Ndio maana siku 40 hakuwaza kula. Sasa mwingine kafunga, anapita sehemu anauza nyama. Hamna muda mwingine kimwili umefunga, kiroho umekula. Kivipi? Unapita unauza mishikaki, kiroho unachora ile taswira, unashika mkeka, mshikaki unakula, tayari umeshakula. Unaangalia ile nyama, ningekuwa nimekaa, unaifikiria mpaka muda mwingine tu udenda tunashuka, unasema ila basi. Kiroho maombi yameshaharibika, kimwili unaendelea. Lakini mtu mwingine, na wabana wengine wapo wanasikiza, wameokoka, na wanawake wanatamani wake wengine, na wengine wameanguka, anamficha mchungaji. Ficha, ficha maradhi kifo mbua. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa hata siku moja. Unamsaliti mume wako, tena wengine wako Mungu. Mwanamke aliyekaa huku anatoka na mbaba, yaani humu makanisani wanafanyana uzinzi humu. Hii dunia inaenda wapi? Inaenda wapi? Mtu kaokoka, ametoka kanisani huko, kafundishwa neno la Mungu, mchungaji muda ule kaelewa. Akisha toka nje, mawazo anakuwa nawaza mchungaji alichosema. Akisha mwangalia mwanamke kavaa suruali, mawazo yanahamia kwa mwanamke, lile neno linauliwa ndani, yanazaliwa mapooza. Sio, mnanielewa? Hebu punga mkono kama mmekwazika. Mungu atusaidie. Sasa hivi nikisema upunge utapunga kweli? Ndio maana hata unapoomba maombi yanaanza kujibiwa ndani. Kivipi? Unapoomba Mawazo kwanza, Roho Mtakatifu akitawala mawazo na imani inakuwa ni kubwa. Ukiomba Mungu nipe kiwanja, unaanza kuichora ile ramani ya kiwanja. Kama usipoichora inamaanisha huwezi ukipata. Kitakuwa kinakuja kinaondoka. Kuna watu hawaelewi. Yaani kila kitu unachotaka kukipata kianze kuchora kwenye taswira. Yaani uanze kukichora kwenye mawazo. Unapoimba hapa, Bwana Yesu tunakuita, unapoimba Yesu ainuliwe Bwana mabwana, anza kumchora ile taswira. Yaani unaanza kusema huyu ni Mungu kweli aliyeiumba dunia kwa siku 6. Sisi ili kanisa limejengwa tusanga mwaka mmoja. Unaanza kuchora utukufu wa Mungu, unaanza kusema ye donda huyo Roho Mtakatifu anaanza kushuka, unaanza kunena lugha za malaika. Sio zile umesikia Mama Jose akasema lika papa papa, na unasema li, ukisikia na lika papa papa papa, amesema nini kikimtumishi sikipendi mimi. Kuna watu wengine katika mwili Yesu anamkubali, katika roho hawamtaki. Nataka nikupe siri moja, wanaoenda mbinguni ni wale walio na taswira za kiungu kwenye fahamu zao. Yaani Mungu amemweka namba moja ndani yao. Ile taswira ndo tunaenda nayo Jerusalem, sio taswira ya mwili hii iliyovaa gauni, iliyovaa suruali. Hapana, ile taswira ya ndani, yani unajijenga katika Kristo. Wale ndo wataenda mbinguni, sio huko nusu nusu. Nusu nusu kivipi? Kusengenya mchungaji wewe, kusengenya wenzako wewe, kutoka na wake za watu wewe, uzinzi ni wewe. Ile taswira ya kishetani, yani unachokiwaza ndani. Sasa ngoja kwanza nizungumze unachokiwaza ndani, mawazo ya mtu, kwa sababu mwanadamu bila mawazo. Kwanza ngoja niweke mfano. Njoo mtoto mzuri, njoo. Njoo. Hakuna mtoto mwingine. Njoo wewe. Njoo. Njoo. Huyu hapo safi. Njoo. Tanielewa tu. Usiponielewa Mungu atanielewa. Simama hapa juu. Hivi sina hela hapa. Hapana, sina hela. Hapa kuna nini? Hivi tuweke mfano, huyu mtoto nimempa 10,000. Aenda kufanya nini? Aenda kununua pipi. Nini? Mawazo bado ni finyu. Kisa mawazo finyu kivipi? Ndio maana Yesu anasema watoto wadogo watauona ufalme wa Mungu. Kwa sababu huyu mtoto hata akimwangalia binti au labda ni kwa kiume, hata akiangalia kibinti kimevaa kimguu kipo mpaka huko, hakawezi kutamani, kwa sababu akili yake ni finyu. Sasa wewe na ndevu zako unamwona mwanamke kavaa suruali, baada ya kuona kama kinyesi, unaona kama malaika Mikaeli kafika. Nenda. Mawazo, kile unachokiwaza. Ndio maana sikiliza, mtu anapoomba Mungu anaangalia kile unachoomba kinatoka ndani. Mungu haangalii machozi, Mungu anaangalia kile unachokiomba kimetoka kwenye moyo, kimetoka kwenye ufahamu. Yaani unataka ukifanyie nini? Mungu nimpe mme mwema. Kumbe unawaza Mungu akinipa mme mwema mwenye gari itamwagia watu matope. Mungu anasema utamwagiwa wewe. Kuna watu wanielewe. Sasa hapo nahisi kama mmeanza kunielewa. Kama Yesu akishuka, ila mkono utaenda mbinguni. Hajanielewa.
Narudia tena, kuanzia ninapoanza kufundisha mpaka sasa hivi, kama unajitathmini moyoni mwako uko sawa na Mungu, inua mkono. Kama Yesu akishuka unaenda mbinguni. Mikono lazima muinue, hata mchawi lazima ainue mkono. Kimwambia punga mkono kama unaenda mbinguni, amina baba. Wewe mawazo ya mtu. Hebu naomba turudie tena. Hebu simama msomaji unisomee ule mstari wa 14. Soma vizuri.
Zaburi 19 mstari wa 14.
Ndio
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
maneno. Yaani utakapowaza moyoni, kile unachokitoa kinaenda kupata kibali. Kuna watu wengine wanaomba lakini kile kitu hakijatoka moyoni, yaani bado hajakiwaza, hajakitengeneza taswira yake. Ndio maana watu wengi wanaomba hayajibiwi maombi. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Maneno ya kinywa changu, yaani maombi yako yanayotoka kwenye kinywa yaanze kutoka moyoni kwanza. Yakishatoka kwenye kinywa yanapata kibali, na huo moyo una nia njema. Kuna watu hawaelewi. Watu wengi wa leo wanaferi kwenye mawazo. Mtu anasema mtumishi, mimi nashindwa kujicontrol, muda mwingi nawaza mapicha ya uchi, nawaza mapicha. Kuna wengine wameokoka lakini kwenye ufahamu inaimbwa ile nyimbo ya bongo. Wengi tu kakikaa katika nyimbo kanaanza kuimba di di di, anashindwa. Roho Mtakatifu hajatawala bado, zile roho za Misri zimetawala. Kuna mwingine hapa yuko ibadani akiniangalia mimi mtumishi, wewe unaona kani kazi ya macho, lakini kahama anawaza pilau ya nyumbani aliyoiacha. Mwingine anasema amina mtumishi, amina, kofi la aliyopigwa na mume wake anakumbuka. Anashindwa kucontrol mawazo. Mwingine unahubiri hapa, amina mtumishi, anapiga na makofi, amina. Yaani sura iko hapa lakini mawazo yako hapa. Ila wakati wa uimbaji kila kitu kiko hapa. Miguu iko hapa, mikono iko hapa, na mawazo yako hapa. Mtu akitaka aingie mbinguni anatakiwa ruhusu roho atawale mawazo. Narudia tena, na ili uyashinde mawazo mabaya, neno likae kwa wingi, maombi kwa wingi, ibada kwa wingi, kutafakari kwa wingi. Andika ili uyashinde mawazo mabaya, neno kwa wingi, yani andika neno liwe ndani kwa wingi, kutafakari wakati wote, kuomba wakati wote, ibada wakati wote. Hivyo ndio kitakusaidia. Neno kwa wingi, kutafakari wakati wote, ibada kwa wingi, na maombi wakati wote. Kwa sababu mtu anayeomba hawezi kutawaliwa na mawazo machafu. Muda wote atawaza kuomba. Yaani kuna watu wengine mawazo yao yameparalyze. Na Ndio maana naomba simu mtumishi kwanza. Kuna watu mawazo yao yametawaliwa na hizi. Ukitaka kusoma neno, kuna wale inasema shika simu, ingia TikTok. Unaingia. Akitaka kuomba, washa TV. Sio watoto, ni watu wazima. Ukitaka kuomba, lala, umeshatawaliwa. Hafuati Mungu ndo atokee maisha yako. Kuna watu wengi mawazo yametawaliwa na shetani. Mtu mpaka anafikia hatua ya kumsaliti mke wake. Mtu mpaka anafikia hatua ya kuingia kanisani huku anatoka nje ya ndoa yake. Shetani ameua roho ya maombi, shetani ameua kiu ya neno, shetani ameua kiu ya ibada, shetani ameua roho ya kutafakari kila kitu. Ukishauliwa vile vitu, ukimwangalia mwanamke umeshabebwa na roho za tamaa. Wengi leo wametawaliwa, mawazo yao yamewekewa kushindwa tu. Mtu ana ukimwi lakini bado anaruhusu aendelee kuwa na ukimwi kanisani. Yaani kuna watu hawaruhusu mawazo yao kutawaliwa na Mungu. Mtu ana madeni anasema ni hivi hivi tu, Mungu si anajua, utakufa hivyo hivyo una madeni. Na atakufanya umwache Mungu. Si umeshinda kukuta, si umeshinda, yani Mungu atusaidie sana. Mawazo ya moyo, kila unachokiwaza ndio kinachoenda kupata kibali. Maombi yanaanza kwenye mawazo. Mungu niondolee madeni. Utakapokuja kuomba kwenye mwili, Mungu anasema huyu mtu alishaomba toka mwanzo, kama Mungu niondolee madeni. Lakini wewe kwenye mwili, Mungu niondolee madeni, moyoni unasema hivi itakuwaje kuwaje? Milioni 1 Mungu atafanyaje njia gani? Itakuwaje? Mungu nipe mume mwema. Unaanza kuchora zile taswira la nyuma ulipokuwa unaolewa unaachika. Unasema mbona mimi nimezoea kuolewa kuachika, itakuwa hivi hivi. Hebu tamka maneno haya, sema Yesu nisaidie, Roho wako atawale mawazo yangu. Kile unachokiwaza ndo kinachoenda kukubalika mbele ya kiti cha enzi. Mwanadamu ana connection. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana connection ya kiungu kati ya yeye na Mungu. Kwa anapopitia wakati mgumu au kile anachokiwaza kinaenda kupata kibali kwa Mungu, kwa sababu ana connection. Awe mlevi, awe mganga, awe nani, kwa kuwa anaitwa mwanadamu kaumbwa na Mungu, ana connection. Kwa kila kitu unachokiwaza kinafika kwenye madhabahu. Uko kanisani unawaza mapicha ya uchiuchi hapo kwenye ufahamu wako. Upo kanisani unawaza uzinzi kwenye ufahamu wako. Ukisema na kaka toto, yaani hatukuelewi. Leo majibu yote yatatimbuliwa. Mungu akubariki baba, hata wasiposema mbingu itasema. Amen, mmelazimishwa. Ila ningewaambia
Huu ni mwaka wa kutawala, unaenda kutawala. Huu ni mwaka wa kujenga. Wewe
kungechangamka humu mpaka lami kule sauti zingesikika. Ila ukiwaambia acha uzinzi,
utasikia.
pokea gari.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu,
Narudia tena, watu wa Mungu, watu wa Mungu, ninawaambia Mungu
hatakuwa na huruma siku hiyo.
Kama ni injili mmefundishwa, kama ni semina mmekaa nazo miaka na miaka hapa, Kama ni mchungaji amewafundisha, kama ni walimu wamesimama kwenye meza hizi, kama ni nyimbo zimeimbwa, nyimbo za tenzi mmezisikia. Siku hiyo Mungu hatakuwa na huruma na mtu. Kama Mungu kajidhihirisha kwenu, kajidhihirishaje? Mawazo yenu yanamchukulia Mungu kiwepesi. Unachokibeba ndani, yani mawazo yako yakimbeba Mungu kwa ukubwa, anafanya kwa ukubwa. Yakimbeba Mungu kwa udogo, vile vile. Wengi wamembeba Mungu kiudogo, halafu shetani ameliweka kiukubwa. Sisi tuna mamlaka kuliko shetani, lakini shetani anaonekana na mamlaka kuliko sisi, kwa sababu neno liko ndani. Mungu anashinda kujiinua, kujidhihirisha kwetu. Shetani anainua mbele yetu, anajidhihirisha. Kwa sababu gani? Mawazo yenu yako yamemkubali shetani. Unaporuhusu, kwa sababu mtu anakwambia nimeshinda bahati mbaya kanisani. Nini bahati mbaya mchungaji? Sio bahati mbaya, wewe ndio uliyakubali mawazo yako. Kwa sababu gani? Kuna mtu mwingine yani umewahi kukutana watu kama namna hii, anakwambia mtumishi, hivi leo ni siku ya ibada, hapo nilikuwa nimesahau. Huyu ndo katawaliwa kafa kabisa. Nilisahau hivi leo ni Ijumaa. Nilisahau. Je, mbinguni unakumbuka? Hafu ukija hapa, Mungu mbona unijibu maombi? Mungu, Mungu najuta kwa nini niliokoka. Mjinga wewe. Ibadani mvivu, unakubali mawazo yako ya kuongoza. Kubali roho kuongoza. Eti Mungu, ndoa yangu haina amani. Mungu kwani huoni? Kila siku naolewa naachika, yani nachoka mimi Baba, nisaidie. Kiki. Ibadani mvivu, kwenye maombi mvivu, kusoma neno mvivu, kwenye maombi unalala tu, unakoroma mpaka kamasi. Hamjui mtu anapolala shetani anaenda kuua mawazo. Hamuelewi. Shetani anachoanza kwa mwanadamu, unajua anaanzaje ili amteke mwanadamu? Shetani anapoanza kwenye mawazo ya mwanadamu anapiga ufahamu. Hebu nikupe ushuhuda mmoja. Siku moja nilikuwa pale Mwanza nahubiri Injili, watu wamefurika, nikashangaa mara mkono mgongoni. Sema nani kanishika hivyo? Mbona kanishika kibabe sana hivi? Leo mimi ni mtumishi. Naangalia chini nakuta buti. Sema leo nimeisha. Ukitaka ujue shetani ana vita na mawazo. Mawazo yanaweza kumkwamisha mwanadamu asifikie lengo. Petro anaanza kuvuka kwenye maji, anakanyaga maji katika roho. Alipofika katikati, mawazo hayo. Hey, Petro, mimi mvua samaki natembea juu ya maji, huyu huyu kwenye maji. Mawazo. Yaani unaruhusu hofu. Hofu inatokea wapi? Hofu inatokea kwenye mguu. Kwa mfano mtu mwenye kifafa akiangukia kwenye moto, kwa kuwa ufahamu tayari ni kama si umefanyaje, hawezi kusikia kama naungua. Ila akiwa na ufahamu akigusa tu kidogo, Sasa siku ile nikasema labda huyu naye labda atakuwa ni labda anataka kunisalimia. Nikauliza, una kibali? Sema nimeisha leo. Sema sina kibali. Kafikia hata nionea huruma. Kumbe shetani ana huruma na mtu. Kanambia funga spika yako. Niko peke yangu tu Mwanza. Funga spika yako. Nikasema hata akinifukuza, japokuwa nimewafundisha watu, hicho hicho kidogo kinawatosha. Kaambia funga spika yako. Chukua spika yangu.
Kafikiri ataniambia ondoka. Nikafunga spika. Akaniambia beba spika twende. Sasa hivi nimesikia vizuri au vibaya? Funga, nikasema na funga spika twende. Alikuwa askari wa kike na wa kiume. Nikakamatwa.
Njiani naanza kuwaza. Wamenikamata mimi ndio. Kamwili kembamba kadogo. Si wataenda kunivunja vunja. Maana nasikia wanagonga.
Nini? Shashambuliwa mawazo.
Nasikia wanapiga. Hivi mimi nikifa, maiti yangu sasa utaiona kweli? Natembea. Au wanaenda kunichukulia spika.
Nimesahau Mungu alinitetea Morogoro. Nimesahau. Hivi kunikamata na polisi, nimesahau.
Nawaza hapo inaonekana wana hasira. Sijui itakuwaje. Ndio.
Ndio maana mtu hawezi kwanza kuongea kabla hajaongea kwenye mawazo. Ndio maana hebu kwanza hichi kiti. Umeona hichi kiti? Umeona hichi? Nikisimama hivi kabla sijakaa naanza kwenye kuwaza kwenye ufahamu. Kwenye ufahamu naona nimekaa. Kuna watu hawaelewi. Yaani kabla sijakaa kwenye ufahamu naanza kuwaza nimeshakaa tayari. Ukishawaza kwamba nimeshakaa, unakaa. Unataka kusimama, unawaza umesimama, umetembea mpaka pale, unasimama. Kuna watu wana vichwa vizito jamani. Mwamshe huyo. Kalala huyo, mwamshe. Sijui kama unaota upo kupalilia. Ana mwingine kalala. Kakaa kanisani, kajifunika kitenge kalala hivi. Wewe unaona anafanya hivi. Kumbe mwenzako anaota wako kula kwa anatikwe. Safi mtumishi. Wewe unaona kama iko macho, kumbe kalala. Sasa shetani alinishambulia mawazo, nikaanza kuwaza hivi wamenikamata wanaenda kunifanya nini? Kamwili kembamba, si watanivunja vunja, nitakupiga hapa hapo. Maana nakumbuka nishawahi kumwona kijana mmoja yupo kama mimi pale Tabora, kakamatwa na polisi, kanagongwa pale Tabora stendi pale katika kituo, mlango wa kutokea magari. Kipindi nimefika Tabora usiku wa saa 8 nilikaa pale. Katika kijana kalikuwa ni katoto kama mimi, kanagongwa. Kasema jamani, hivi mbona kama nataka kukaua, linapigwa ni ule ufimbo wa mfagio kama uliokuwa unafagilia kile kifimbo kile, hasa ni kinene nding. Sasa mimi nawaza hivi itakuaje huko, kumbe sikujua. Yaani ukiamini Mungu anaenda kukutetea. Ijapokuwa sikiliza, kilichoniokoa mimi ni maombi. Shajikabidhisha na nishawaza kwamba Mungu atakuwa upande wangu. Sasa nilipofika pale nikamkuta kiongozi wao kakaa akakunja miguu. Akasema kuna shida gani? Akasema huyu mtoto tulimkamata na ubiri na kibali. Akasema hivi nyinyi mna akili kweli? Nikasema yeye leo nimeisha. Au wamekosea kunikamata, itakao nikamata wanipige viboko na faini niendake. Mimi ni mtoto analeta kwa kiongozi, sio kwa kujadili. Itakuwa ni ile viboko. Nikaambiwa waimbaji wa nyimbo za bongo wanaimba huko nje. Tena saa nyingine wanaimba matumbo yako wazi. Wanaimba, wanacheza michezo ya ajabu, wanaharibu jamii. Sikiliza, ni jinsi gani Mungu anaweza kumtetea mtu ambaye kila kitu kakiwezeka amekiwekeza kwa Bwana. Wekeza leo mawazo yako kwa Bwana. Wekeza, wekeza. Usiwekeze uchafu, utakuja kukuliza baadaye. Unanielewa? Kwa maana kuna wengine hapo utashangaa labda wakati sasa hivi wanasali, kipindi cha nyuma walishamwaga damu. Ile roho ya kumwaga damu ipo kwenye mawazo. Kwa ndio inazuia kazi za Mungu.
Wanasema tumeona kama mada hatumuelewi.
Akasema Hivi wale wanaochezesha nyoka wanachezesha hapo, wanajaza watu, hamwakamati. Wahubiri wanahubiri kwa nje, hamwakamati. Aka mnakakamati. Hivi mna akili kweli nyinyi? Nikaambiwa ikatolewa 1000. Sijaomba. Tumishi chukua, nimefurahi kusikia unahubiri. Moyo karia, nikaongezeka kiwango kingine. Kwa nini Mungu aliruhusu jaribu kwa Ayubu? Ayubu alikuwa rohoni. Ayubu mawazo yalitawaliwa na Mungu. Ayubu alipoona majibu, yeye akasema hata nikifa naenda kwa Baba. Mke wake anasema Ayubu kufuru ufe. Sawa sana wengine hapa kana matatizo kanaenda kwa mganga. Wengine wako hapa wana matatizo, mganga, mambo yangu siyaelewi. Wewe mwenyewe hueleweki. Yaani sielewi kabisa, siolewi, sielewi. Anza kumpata Yesu kwenye mawazo yako, ndo katika mwili kila kitu utapata. Mnashindwa kumpata Yesu kwenye, yani mnashindwa kumpata Yesu kwenye mawazo. Ndio maana ndoa hampati, kazi hampati, biashara hampati, yani kila kitu hampati. Yani sasa kuna wainjilisti humu. Kuna wainjilisti. Kipindi naanza huduma, usinione niko hapa, nilikuwa na hubiri kavu. Nikaanza watoto wana speaker tule, tunatulia tu. Nikaja na kaspika kadogo kapo hivi. Nikaja nikawa nazo mbili ziko hivi. Na kipindi naanza huduma, wakati unamuombea mgonjwa, unaanza, yani mimi nimejifunza mambo mengi kipindi naanza huduma, unamwekea mkono mgonjwa, ninavunja madhabahu. Ukisha waza ujinga ujinga kwenye ufahamu, yani mtu anaombea, ninavunja, unawaza nikitoka hapa naenda kununua soda. Niliwahi kula kibao mimi na pepo. Wewe muulize kakangu hapo, nilichaniwa chaniwa nguo. Yaani watu wengi wanashindwa kwenye mawazo. Mtu unamuomba, unaomba, unaweka mkono mwilini, unaomba na kuapisha shetani. Rohoni kwenye mawazo unasema ili pepo halina nguvu kumzidi Yesu. Halafu kwenye mwili unasema na kuapisha shetani, kwenye roho unasema na kung'oa. Sasa wewe kwenye mwili na kupiga, labda ni mbaba mtu mzima, unawaza kile kibinti ulichotoka nacho linakuwasha kibao kimoja. Nilikula kibao kimoja nikashangaa mara cha niko uchi mbele ya watu. Control mawazo yako. Shati mpaka hapa ni aibu. Yaani kuna wengine wameokoka lakini ni matatizo mpaka ni aibu. Tatizo linaanza kwenye ufahamu. Ufahamu, yani moyo ukiharibika pamoja na mawazo yake vikiharibika, nje ndo kunaharibika zaidi. Niliwahi kuchaniwa shati, nawaza nikiondoka hapa naenda kununua miwa, sijui soda, nafunua macho nimeshalaluliwa shati. Lakini sasa hivi unaweka tu mkono, unasema mgonjwa funguka, huku ndani unasema tulitamkiwa na Yesu mwenyewe, tuliombewa mwanzo ya kwamba tutaweka mikono kwa wagonjwa nao watapata afya. Hapo katika mwili unasema funguka, akitatoka kashafunguliwa. So unaweka mkono, umeweka mkono kwenye roho, unawaza lile pilau la nyumbani. Wewe kama mara mbili mwanzo nimeanza huduma nikiwa mdogo zaidi hapa. Niliogopa kipindi kile mpaka nikakata tamaa. Lilinipalwa usoni nini mawazo. Lakini sasa hivi tasa pepo tasa ondoka moyoni kwenye mawazo. Yaani akisha kuambia mimi mtumishi ni tasa, wewe unasema mbona kuna wengine walikuwa matasa Kama akina mama, akina Samueli, akina mamake wa Samueli walikuwa ni tasa. Yesu aliyeponya zamani hata leo anaponya. Unamwambia yani muujiza unaanza kuona kutoka kwenye moyo. Unaanza kusema, unaanza kumchorea taswira nini? Ukisha muombea. Mimi nimeombea matasa wengi. Nimemwombea mama mmoja 2020 hivi ilikuwa 25 mwezi wa 4. Leo ana mtoto na miezi miwili. Ila wakati naomba, niko naomba. Sikiliza kwa makini. Hebu nikupe ushuhuda kidogo, alafu nitaendelea. Siku ile mama mmoja aliniona nahubiri injili mahali. Akawa amejua mahali nilipolala. Akaja. Tukaamini na mdogo wangu wa mwisho. Maana mimi na mdogo wangu wa mwisho, lakini na dada zangu wakubwa. Sasa siku ile yule mama ni tasa, ni Muislamu. Akaja nimuombee. Nasikia kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kusema wale watu wana madudu. Sasa nikawa nawaza, sema yani wale watu ili waombee wafunguliwe utakuwa na nguvu. Sasa mimi nikawa nawaza. Wakati naweka mkono, kadogo kangu kale ka kiume akatoka nje. Milango nikawa nimefunga. Sasa nikawa nawaza, naweka mkono ila moyoni nawaza kupigwa vibao. Pepo analipuka na lala chini. Nawaza Mungu wangu, niko peke yangu tu, hamna mtu. Hivi silitanikaba kweli? Kwenye moyo nawaza napiga madhabahu, sijui na nini, sijui na nini. Mwilini nawaza asije kainuka kanifurumua, kanichania chania nguo kama kipindi kile.
Rekebisha mawazo yako.
Mimi nawaambia
Utaingia mbinguni kama nyimbo ya bongo inapigwa kwenye ufahamu. Ukitaka ujue watu hao wapoje, sema tu Mungu basi tu. Mungu si upoje, hata achunguziki. Angekuwa anasema angetupa uwezo kujua mawazo ya watu, tungekimbia nao. Mwingine anawaza mtumishi akishatoka nimuibie simu.
mawazo ya watu. Mwingine anawaza kaka mtumishi cheki karibu. Wewe unahubiri mwenyewe anakucholea taswira. Ndio maana na siri nyingine. Naomba mtoto mzuri uje, njoo. Sasa kibaya zaidi kinachokuja, simama hapa. Geukia kule, asimama chini. Kibaya zaidi shetani alichogundua, anapiga ufahamu kwa watoto. Unajua napigaje? Ninyi watu wazazi, mwe makini na watoto. Shetani anaharibu fahamu za watoto. Shetani anaharibu saikolojia, zinaanza kuharibika wakiwa wadogo. Binti amefikisha miaka 18 kashaharibika. Yaani aisee. Biblia inasema linda sana ulicho nacho, sije muovu akichukua. Sio huduma. Linda sana utakatifu uliopewa toka ukiwa mtoto. Huyu mtoto ndo hawa ndio kulinda kilicho ndani yao. Ongeza tuishi vipi? Huyu mtoto akilinda utakatifu, yani akajengewa misingi mizuri pamoja na wazazi wake, akiwa mkubwa kinakuwa chombo. Akina Adamu walishindwa kulinda mawazo yao, walishindwa kulinda kile walichokuwa nacho, wakaibukia kwenye mauti. Samson alishindwa kulinda mawazo yake, akamilikiwa na shetani. Alishindwa kulinda moyo wake. Umeona mtoto? Sasa ni vitu gani ambavyo vinaharibu saikolojia za watoto? Yaani mawazo yao yanaharibikaje? Mtoto huyu amekaa anaangalia TV, anaangalia nyimbo za bongo. Sikiliza. Zile nyimbo za bongo zinamwakilisha shetani. Zile nyimbo za bongo zinahamasisha zinaa. Huyu ni mtoto mdogo, anaangalia, anakuta wadada wako uchi, wamevaa vinguo vya ndani, wamevaa vile vinini vile, wanacheza wako uchi. Ile taswira anaitoa, anaiweka. Kwa muda wote akikaa Anaanza kuwaza yale manyimbo, madada anapocheza yanacheza akiwa uchi, ndio anaharibika hivyo, na ile mbegu inazidi kutaruka. Kwa kile kitu anachokiwaza siku moja anakuja kukitenda. Wewe unafikiri anguko linaanzaje? Anguko linaanza baada ya mtu kuanza kuwaza mawazo mabaya. Anguko la zinaa linaanzaje? Linaanza pale mtu anapomwamshe huyo, mwamshe huyo, mwamshe. Amen, amen. Anguko linaanzaje? Linaanza kwenye mawazo. Mtu anaanza kufa kiroho kwenye mawazo. Yaani utashangaa kanisa nzima watu ambao kiroho ni wazima. Siwakatishi tamaa, naiongea kweli. Hata watano wanaweza wasifike. Mwingine anawaza uzinzi, mwingine anawaza nyimbo za bongo, mwingine anawaza magari. Ili utashangaa wachache wanaanza kuingia mbinguni. Basi hao ndio watakaomuona Mungu. Huyu mtoto anaangalia labda yale masanamu anaovalisha nguo, shangali na nani kama limevalishwa kinani kile cha kufisha maziwa, sijui na nini, kavaa kichupi, tunaona anahubiri matusi huyu mtoto, maana tumuelewi. Huyu mtoto anapoliangalia ile taswira ile sanamu, akienda kumwangalia mama yake, anaichorea ile taswira ya sanamu, anakuingizia wewe mama, anakuona kama uko uchi. Kuna watu hawajaelewa. Si mnafahamu yale masanamu ambayo wanavalisha nguo yale? Ile sanamu lipo kama mwanamke, limevalishwa maziwa, samahani jamani, kama mtu anahubiri matusi. Ila bora mchukie. Kile kinizi umevalisha na kile kinguo cha ndani, mtoto anakiangalia. Ile taswira anaiweka kwenye ufahamu. Ufahamu unaharibika muda ule ule. Akimwangalia mama, taswira ile angalia, anamchorea mama yake, anaona kama yuko uchi. Nenda. Nimeongea hivyo, nimemwekea mfano kwa sababu ni mtoto. Angekuwa mkubwa angenichukia mpaka siku ya kufa. Kuna wengine hapo wananisikiliza wanachukia. Hebu simama juu. Kuna wengine wanaingia kanisani lakini wanachukia. Tengeneza moyo wangu Baba yele, tengeneza.
Mwache dhambi, mwache dhambi. Mbinguni hawaingii eti mwenye cheo cha ushemasi, eti mhubiri, awe mama mchungaji, awe mchungaji, awe mzee wa kanisa. Kile ni cheo tu ulichopewa na Mungu. Mbinguni wanaingia walioruhusu mawazo yao kutawaliwa na Kristo. Narudia tena, ruhusu Roho wa Bwana atawale mawazo yako. Uwe na pressure, uwe na kansa, uwe na kisukari, uwe na UTI, sijui uwe na magonjwa ya ukimwi, uwe uolewi, uwe na madeni, uwe na matatizo. Akina Danieli mawazo yao waliwekeza kwa Mungu. Ndio maana walipouona moto wakasema Mungu iwache atashindana nao akaka moto. Wakakubali kutupwa kwa moto kwa sababu mawazo yao yalitawaliwa na Roho. Ndio maana hata walipowaza yakapata kibali walipotupwa kwenye moto. Mungu wao alikuwa ni moto ulao, wakaula moto. Ukiwaza kupona ukimwi utapona. Ukiwaza uzinzi kwenye moyo wako, anguko linakuja. Naomba wimbo wa kuabudu. Biti zuri. Baba ye.
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Wakati nyimbo hii inaimbwa, hebu tafakari, tafakari moyo wako na mawazo yako na ufahamu wako kama unampendeza Yesu. Kuna wakati mwingine unaweza kuona unamficha mchungaji, lakini unazidi kupotea. Leo hii chukua hatua, chukua hatua. Roho Mtakatifu anaenda kufinyanga tena moyo wako. Yuko mama ambaye moyo wake umeharibika. Yuko binti ambaye moyo wake umeharibika. Yuko baba ambaye moyo wake umeharibika. Utaficha mpaka lini? Lakini leo Yesu amekupa neema. Pengine neema hii usiione tena. Pengine neema hii usiisikie tena. Unatakiwa uwe ushuhuda kwenye mji wako. Hata mji wako ukipita watu hawakutambui. Wanasema na mama Eliza ameokoka. Wanasema na mama fulani naye ameokoka. Pengine umekuwa kizuizi cha watu wengine kuokoka. Lakini leo tengeneza maisha yako. Tutaimba wimbo huu huku unasogea mbele, watu wote tusogee mbele. Oh, narudi, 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 narudi kutoka
Tusogee mbele, sogea mbele, songa kwenye
mbali. Hey, Baba, mwambie Yesu akukaribishe. Hey. Yesu narudi, Jehova narudi. Narudi. Narudi mimi. Utaficha mpaka lini maovu yako? Narudi, narudi. Narudi Baba, narudi Baba. Narudi Baba, narudi Baba. Watoto wako Yesu anarudi. Bwana, narudi mimi. Narudi. Kutoka. Sasa unikaribishe Baba. La, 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 la. Mungu anataka kutengeneza moyo wa mama mmoja. Narudi Baba. Narudi Yesu. Kutoka mbali. Yesu, unikaribishe. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Anaenda kutengeneza ndoa yako, anaenda kutengeneza familia yako, anaenda kutengeneza uchumi wako, anaenda kutengeneza, anaenda kuweka kanisa jipya. Narudi mimi. Anataka mtu mmoja tu. Mwambie Yesu narudi. Sikia sauti, sikiliza sauti. Inawezekana maisha yako hayampendezi Mungu. Leo umesema nimechoka nayo maisha. Inua mkono wako juu, mchungaji na mtumishi wa Mungu atakuombea. Inua mkono wako, inua juu mkono wako ambao unasema nimechoka na mambo ya silini, Yesu nahitaji unipumzishe. Nyanyua mkono juu. Baba karibu. Inua mkono juu. Yesu anaenda kutenda mambo makubwa.
Uliyeinua mkono sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele. Sogea tu hapa. Uliyeinua mkono sogea mbele, unahitaji Yesu akutengenezee maisha yako. Sogea mbele, usiogope. Utaficha dhambi mpaka lini?
Baba
Utaficha mpaka lini?
Yesu,
Utaficha mpaka lini? Yesu anahitaji akurehemu. Yesu anahitaji akutengenezee maisha.
Yes.
Yesu anahitaji akutengenezee maisha.
Yes.
Sogea mbele, usiogope. Sogea mbele.
Yes.
Sogea mbele kabisa.
Usifiche maovu yako, maana hautafanikiwa. Iwe ni kiroho, iwe ni kimwili. Ufichaye maovu yako hautafanikiwa.
Fumba macho, fumba macho. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako.
Katika jina la Yesu, naomba uniponye mawazo yangu, maneno yangu, matendo yangu, fikra zangu, dhania yangu, hisia zangu, katika jina la Yesu, unisamehe.
Katika jina la Yesu, naomba uniponye mawazo yangu, maneno yangu, matendo yangu, fikra zangu, dhania yangu, hisia zangu, katika jina la Yesu, Unisamehe.
Katika jina la Yesu, uyafute mawazo mabaya ya moyoni, kwenye fikra, uyafute katika jina la Yesu, nayabatilisha mawazo mabaya kwa jina la Yesu, Lakini Mungu, naomba unitakase, takasa moyo wangu, takasa akili zangu, takasa mawazo yangu, kwa jina la Yesu, unitakase, unitakase,
Katika jina la Yesu, uyafute mawazo mabaya ya moyoni, kwenye fikra, uyafute katika jina la Yesu, nayabatilisha mawazo mabaya kwa jina la Yesu. Lakini Mungu, naomba unitakase, takasa moyo wangu, takasa akili zangu, takasa mawazo yangu, kwa jina la Yesu,
Unitakase, unitakase katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
unitakase, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa nguvu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Tangu siku ya leo ninabatilisha
Tangu siku ya leo
ninabatilisha mawazo mabaya, nia mbaya, kwa jina la Yesu, unisaidie, niwe mtumishi wako, toka moyoni,
mawazo mabaya, nia mbaya, kwa jina la Yesu, unisaidie, niwe mtumishi wako, toka moyoni, maneno yangu, mawazo yangu, yapate kibali, machoni pako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Niko kinyume, na kila nguvu zote, kila mamlaka zote, za yule adui, ipate kushindwa, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka roho ya magonjwa iliyoingia kwa njia ya mawazo, kwa jina la Yesu, Toka katika maisha yangu, toka katika kazi zangu, toka katika huduma, toka katika maisha yangu, toka katika jina la Yesu Kristo.
mawazo yangu yapate kibali machoni pako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nipo kinyume na kila nguvu zote, na kila mamlaka zote za yule adui, ipate kushindwa kwa jina la Yesu. Toka kwenye magonjwa kwa jina la Yesu. Toka kwenye maisha yangu, toka kwenye kazi zangu, toka kwenye huduma, toka katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Kemea, kemea sasa, kemea katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila roho chafu tunalikuta kwa jina la Yesu Kristo, enyi roho za magonjwa,
Wakati huu roho zote, roho zote, roho zote, roho zote,
roho zote, roho zote za yule adui,
toka
achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto, roho ya Yesu, roho ya Yesu, roho ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho za adui, kila roho za adui, achia, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya Bwana, roho ya Bwana,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Atawale mawazo yako, atawale maisha yako, atawale maisha yako. Kila kusudi la adui nalivunja kwa jina la Yesu Kristo. Navunja mateso, navunja giza, navunja kwa jina la Yesu. Toka ndani yako, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kila uchawi, kila maroho ya kishetani tunayavunja kwa moto wao, tunayateketeza kwa moto Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia maisha ya binti huyu, achia kwa jina la Yesu, nakupiga adui kwa jina la Yesu, achia kwa moto, kwa damu ya Yesu, tunapiga kila falme za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Angusha kila nguvu, mateso ya kila jinsi, toka yake, toka katika maisha yake, achia watoto wake, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu Kristo. Funguka uwe mzima, funguka uwe mzima, funguka uwe mzima tangu siku ya leo. Alichokigusa Bwana ukaweze kumponya. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu akutetee, atetee mawazo yako, atetee maisha yako.
Pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Roho zote za kukata tamaa, roho zote za kukata tamaa, roho ya kukata tamaa, kwa jina la Yesu funguka. Bwana kutetee leo, Bwana kutetee, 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 Bwana kutetee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila teso, kila teso iliyofunga maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaachilia neema, tunaachilia kibali katika jina la Yesu. Ewe pepo, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya mama huyu kwa jina la Yesu.
Kila roho toka, toka maisha yake, toka katika familia yake, toka kwa watoto wako, toka kwa jina la Yesu.
Kila mifuko, kila maumivu, kila mateso kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka.